What up, mambo vipi mabibi na mabwana, tunakutana tena kwa wakati mwingine kupitia VOT Media, tukiwa tunaendelea pia kuzi countdown siku kumaliza mwaka 2024. Ni mwaka wa kuforce by the way, hata wasanii pia wameona wasikae mbali na hii dhana ya kuforce, au sio? Mwaka 2024 wakati unaanza, kila mmoja alikuwa na ndoto zake na alikuwa amejiwekea vitu vyake vikamfanya kumkeep busy, lakini pia kumfanya awe na focus ya aina yake and stuff like that. Sasa kwa upande pia wasanii tunaona kuna ujio wa comeback za hapa na pale kwa baadhi ya wasanii ambao walikuwa wamekaa kimya maybe na kuja kustuka kwamba like wow, 2024 mbona kama inaisha hivi. Miongoni kwa watu kama hao ni pamoja na Category. Big shout out pia kwa wewe msanii ambaye huko ulipo kitaa chako pande zako umerelease ngoma, umeona kwamba kwa 2024 inaelekea kuisha, basi wewe pia kwa namna moja ama nyingine uachie kazi, au sio? Pia Category tupo naye hapa ndani, ana ngoma mpya, ni ukimya muda mrefu sana, au sio? Lakini mbali na hivyo pia kabla sijakukaribisha mwanangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu 2024 tumeshuhudia matukio mbalimbali, au sio?
Yeah.
Maporomoko ya gorofa la Kariakoo, wazee wa kuforce katika dhana tu ile ile ya kuforce watu wakakutwa na ajali pale wakawa wamefariki, au sio?
Yeah. Yeah.
Lakini mbali na hivyo pia vitu ni vingi, vifo vimetokea kwa baadhi ya wasanii, watu mashuhuri hapa na pale, mauaji na nini, lakini sisi mpaka time hii hapa tunapiga story ni upendeleo wa kipekee sana mwanangu, au sio?
Yeah, yeah, sana.
Hii nafasi wewe ya kipekee kama hivi huwa inakuacha na tafakari gani kwa Mwenyezi Mungu?
Bless. Cha kwanza lazima tumshukuru Mungu kwa sababu pia yeye ndo anatufanya tunakuwa kwenye nafasi hiyo, kwa sababu anachokiamua yeye ndo ambacho kinawezekana.
Oje.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumejionea vitu vingi, alafu pia nafikiri katika vitu vingi ambavyo tumejionea tunajifunza, unajiassess, unajua kabisa kwamba hapa ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Kwa hiyo ni namna ya kupokea mwaka kiukweli, inatakiwa unamshukuru Mungu, na Mungu ndo aliyeko juu, anajua kila kitu, au sio?
Oje.
Yeah.
Okay. Bana, Category amekuja humu ndani ameniambia Maushapu, nimeachia ngoma inaitwa Napambana. Humo ndani nimemweka ni mdogo wako yule. Mdogo wake anaitwa Love It, au sio?
Ravit. Yeah.
Ngoma inaitwa Napambana. Ni katika tu kuhakikisha kwamba wana wanaforce, au sio?
Yeah.
Kusisitizana harakati na nini. Category idea imekujaje? Ni kupitia hiyo dhana ya Naforce 2024 au wewe tu pamoja na Love It mlikaa mkaona kwamba tuje na kitu kinaitwa Napambana kutokana labda na mitikasi yenu ya kila siku?
Nafikiri mambo mengi sana yapo tu ambayo tumeyapitia kama Bang Music, kama Category.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana, subira, humble, kuangalia unafanya nini na kwa wakati gani, au sio? Kwa sababu pia tumefanya harakati ni kibao sana. Tumefanya harakati ni kibao mpaka project ya mwisho tunaachia ilikuwa ni Kizambuli. Kizambuli ilikuwa ni project ya mara ya mwisho kuachia na sikuwa kimya kwa kiasi fulani hivi, kwa sababu pia tulikuwa tuko katika strategy za kujipanga na kujua tunaingiliaje tena mitaa, maana yake mitaa ilisanuka, watu walipokea vizuri Kizambuli. Umeona, kwa hiyo mapambano yameendelea na nini kama hivyo, tumetengeneza mziki sasa umefika, yani muda wenyewe waga unasema kwamba sasa, kwa sababu tunasikiliza sauti ambazo tunaishi nazo kwenye ndoto, au sio? Tunasikiliza vitu vingi pia, kwa sababu ni kitu ambacho tumekiamua kukifanya. Kwa sauti imesema sasa hivi ni muda wa kuachia mziki, na mziki ndio project kama hiyo ambayo tumeanza nayo na pambana, ila mapambano ni mengi sana uko way back.
Bana, mapambano ni mengi huko ibaki, ndo idea ilikuja kule. Bonge moja la chupa mzee wangu.
Yeah.
Na siku hizi artist akiamua kuja na kazi mpya, watu wanakuwa wamejipanga sana, au sio?
Yeah.
Short story kuhusiana na kile kichupa pia cha Napambana. Imekaaje?
Napambana ilikuwa ni project. Ni project ambayo tumeishi na watu wa kila aina, yani main idea kwamba napambana, lakini tumeishi kwa nini napambana, kuna dadafua vitu vingi sana, yani kwamba napambana, tumeishi na watu wa design hii, tumeishi na watu wa design hii, na kwenye mapambano yetu tuliweza ku maintain kwa sababu pia tulikuwa tuko na katika focus. Unajua ulikuwa unapambana lazima ufocus kwamba mimi lazima nitimize ndoto zangu, kwa sababu pia lazima ndo kama hivyo nimekuambia mwanzo kujiassess kwamba tokea mwaka una nani, Mpaka sasa hivi nini ambacho umeona au Mungu amekusaidia nini. Kwa hiyo napambana, ni idea ambayo ilikuja kutokana na kwamba tumepitia sana vitu vingi huko way back kama nilivyokuzungumzia hapo mwanzo.
Yeah.
Kwa hiyo ni project ambayo inazungumzia vitu vingi. Nafikiri mtu akisikiliza vizuri, akisikiliza kuanzia lyrics, umeona uandishi wangu, uandishi wa mdogo wangu, anaweza akapata kitu, akajifunza kitu kwamba mimi ninachokizungumzia na dogo ni chemistry gani ambayo iliweza kuonekana na pambana.
Okay.
Yeah.
Ukiangalia ile kideo kuna namna fulani hivi mlianza kushuti sijui ni jioni ile, lakini inaonekana kuna sini zingine zimeshutiwa usiku.
Yeah.
Ehe, sasa ndo nilikuwa nataka kujua ilikuwa ni idea kushuti katika majira yale yote kama director au kuna, yani tunataka tupate story ya Kichupa siku hiyo tupo location pale.
Yeah. Siku hiyo tuko location kwanza, unajua katika movement bana zina mambo mengi, alafu pia sisi ambao hatuna management tunaweza tunajisimamia sisi kwa wakati huu, kwa sababu pia tunaamini kwamba huwezi ukataka tu labda tajiri ya kuone au management ikuone ikusaini kama hujafanya kitu au kama wewe sio full package au sio.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo napambana yenyewe ni idea ilikutokea tu kutokana na kwamba tuliingia location time, yani najua vitu vilikuwa vimeandaliwa, lakini kuna vitu, kuna watu kama wakawa na taa, kuna taa zilikuwa zinatakiwa na nini, au sio? Sababu director alitoa idea ya mishumaa, kama unaona video alisema tunataka tupate jengo fulani hivi tuchome iwekwe mishumaa na nini, baada ya kushuti Mwaloni, kwa sababu video nimeifanyia Raxili Mwanza hapa hapa.
Yeah.
Mtu akiangalia mazingira yenyewe anaona kabisa ni mazingira fulani ambayo kama mtu anaijua Mwanza anajua imefanyika video Mwanza. Nilishutia maeneo hayo kwa sababu pia wapambanaji ndo wao wao.
Yeah.
Umeona watu wana haso, ni haso pia kwa sababu mtu ana samaki, manini, mitumbwi, yani kuna mambo mengi, yani kuna hasla wengi sana ambao wana haso pande hizo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri ona tufanyie location huko, ila pia tuliona tubadilishe, tusifanye sehemu tu hiyo hiyo, tukatafutia hapo hapo, lakini tuka organize kwamba kuna jengo fulani kama director akasema kama ikiwashwa mishumaa hivi, umeona zikawaka na taa zake kwenye hilo jengo, tunaweza tukapata clip kali za usiku.
Okay.
Ila kutokana na changamoto zinatokea sana nyingi sana kwenye mambo ya kushoot video.
Yeah.
Ya, kuna changamoto nyingi tunazipitia. Unaweza ukakuta unataka kushoot video alafu kuna watu tu akaja kukurostisha, kwa sababu watu mieyusho lazima wajue kwenye harakati kama hizo. Unakutana nao mtu anakuambia tufanye hivi sijui nini, lakini ana ule unani zaidi. Kwa hiyo unajifunza vitu vingi, changamoto zitokea nyingi, lakini ndio hivyo, kwa kuwa tunapenda kitu chetu tukakabiliana nazo, katokea kioo kama hichi hapo nini, bless.
Director anaitwa nani vile?
Director anaitwa Director D Derrick.
Ah, Director Derrick wa hapa Raxili Mwanza pia.
Wa hapa Raxili Mwanza ndo amekamua anapambana, umeona.
Yeah. By the way, category mna record label yenu inaitwa Bang Music, si ndio?
Ya record label, niko mimi, niko Ludo, niko familia ni kubwa of course, yani kwa sababu nikiangalia Bang Music na watu wengi sana.
Bang Music ambapo po wewe Ludo. Okay?
Kuna wengine nafikiri watu watawajua sana, watajua zaidi, ila Bang Music kiukweli ni familia moja ambayo inaishi kwa upendo sana.
Yeah.
Na ndio maana way back tulifanya harakati tukiwa na hatuna studio, lakini tuliweza kuona studio kutokana na kwamba mkiishi kwenye upendo vitu vizuri vinakuja.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu Bang Music ni familia kubwa, ila Ludo category ndo zao la Bang Music, ila kuna wengine wengi sana ndani ya Bang Music, kuna madesigner, watu kama hivyo na nini, Beiche nini, familia ni kubwa yani.
Oh yeah.
Umeona familia ni kubwa, 1K wa kushizo, yani vitu ni vingi, lakini kutokana na kwamba familia itakuja ijulikane pale ambapo kama hivi tumeanza kutoa mziki, familia watu wataanza kuijua, watajua huyu ni nani, kwa sababu pia lazima tutoke tufanye mashow, tufanye matamasha na nini.
Yeah.
Kwa hiyo mtu ataona kumbe huyu anahusika, huyu ni mtu wa kamera, kumbe huyu ni mtu wa nini. Kwa hiyo familia ni kubwa, ila tupo ambao tunatoka front kama hivyo. Nimetoka na project yangu na mdogo wangu Ravit kama hivyo, Ludo yupo na yeye atakuja, watu watamuona na kazi zake, lakini pia ndo kama hivi tumeanza na mimi hivi kwa sababu tunaishi kwa upendo pia.
Yeah.
Ndo maana imefanyika kwamba category ana ngoma yake hii member from Bang Music, unajua kama hivyo ngoma ndo hii project nimeachia na mdogo wangu Ravit, lakini watu ni wengi ambao tuko nao, watu wa kila aina.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo iko hivyo Moshi.
Yeah. Na pasina shaka Bang Music mna studio yenu, au sio?
Yeah.
Na good news ni kwamba ipo nyumbani kabisa, ni maskani yani.
Yeah, home studio.
Hiyo kitu inaongeza nini kwenye mziki wako? Kuwa na studio ambayo inakuzunguka wewe katika mazingira yako ya kila siku yani.
Cha kwanza nikiangalia Bang Music ninavyokuwa nayo, niko nayo ndani. Yaani ninakuwa ni kwa sababu mimi muda wote niko katika ufanyaji kazi, kwa sababu music ndio kitu ambacho kimenifanyia time yangu kwamba yani natumia muda wangu yani kwenye muziki. Umeona? Japo way back ilikuwa ni ile mazingira ya namna moja au nyingine kwenye hustle na nini, lakini nilipokuja kuwa na ofisi kama hivyo, studio iko ndani, umeona? Napata raha, nasikia raha, nikipata lyrics kali na vesha, nikipata kitu kizuri na vesha, kwa hiyo inanipa raha of course, kwa sababu nikiangalia tushapitia sana changamoto za kutembelea studio za watu. Japokuwa sio kwamba hatuwatembelei, tunawatembelea kwa sababu pia producers wakali wapo kule na nini, tunajoin nao of course.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Mimi nilibahatika kufika siku moja Bang Music, mtazamaji wa VOT Media bana. Nikakuta maskani pale kwa kina Category, yani pako fresh na jamaa na kazi nyingi sana, si ndio?
Yeah, package.
Sasa mimi kuna baadhi ya kazi nilizisikia ni kali mno, yani ni noma, yani mabenga ya kwenda. Na ukicheki kwa mfano kama msimu huu wa kufunga mwaka, tupo kwenye msimu wa sikukuu, wanafunzi wako mapumzikoni manyumbani, wanahitaji nyimbo fulani hivi za kubang, si ndio?
Sana.
Kwa nini ikawa napambana, yani ukaipa kipaumbele kufungia mwaka na sio zile zingine ambazo nilibahatika kuzisikia?
Nafikiri napambana kwa sababu unaona kwa mfano project Kizamburi.
Yeah.
Kizamburi ni project ambayo ilikuwepo na watu, kuna mapokeo yao waliipokea, ilienda ngoma, ilienda kanda ya Ziwa, watu waliipokea sehemu tofauti tofauti, Nairobi wapi. Ni ngoma ambayo ilienda. Ina maana sasa Kizamburi ile pale tulikuwa tumekaa kimya sana.
Yeah.
Nafikiri watu walikuwa hawatuoni hata tunafanya show. Ila tulikuwa kuna sehemu tulikuwa tukitokea labda ndio hivyo, mwanangu kwa kuwa upo mwanangu kamua mimi nakuzingatia hivi, si unajua zile. Ila tulikaa kimya muda mrefu, umeona.
Yeah.
Lakini napambana, cha kwanza tumezungumzia kuhusu Mungu, lazima tumshukuru Mungu, alafu mziki upo mwingi sana. Yaani watu ambapo wanatakiwa wategemea, yani sasa hivi hii ni namba moja. Yaani kama ni gia imeingizwa namba moja, mziki watausikia sana, na hii ni back to back, kwa sababu nikiangalia mazingira ya mziki ambao tuko nao, tuko na mziki wa kila aina, yani tunaweza kubadilika, tunaweza kufanya kitu ambacho mtu yeye mwenyewe akisikia anaona kwamba hapa kuna sanaa, kwa sababu napambana ni ngoma fulani ukiwa na haraka sana kuisikiliza, yani ukitaka kuisikiliza juu juu unaweza ukaona kama mbona kama, lakini ukisikiliza mle ndani watu ushairi ule na nini, yani kuna kitu unaweza ukakechi na usio. Lakini mazingira project ziko nyingi kama hivyo. Moshi hapo ulipata wasaa kuja studio ukasikiliza ngoma na nini, project zipo zinakuja, na mimi nafikiri hiyo lazima uwe na amnayo Moshi hapo, manake ulitutembelea kabisa.
Yeah. Na by the way category kwenye hii hapo napambana.
Yeah.
By the way, nikihesabu inaweza ikawa hata ni wiki mbili tatu hivi tangu umeiachia. Mbili wewe, sio? Ni wiki mbili zimepita.
Sasa hivi na wiki.
Na wiki moja video pamoja na audio.
Yeah. Video ina wiki moja.
Audio ilitangulia
Yani zote zimepanda kwenye digital platform kwa wakati mmoja.
wakati mmoja. Kwa huu muda wa wiki moja mwitikio umekuwaje? Yaani kile ambacho ulikuwa umekitarajia. Unajua of course umeniambia hapa kitu ambacho kilikufanya utulie nje kwenye game, kuna vitu ulikuwa unavihitaji, baada ya kuvikamilisha ndio umekuja, si ndio?
Yeah.
Matarajio uliokuwa nayo na hichi ambacho kimetokea, ukiwianisha hapo, uwiano ukoje?
Nafikiri hii project imepanda, nafikiri support imekuja kuonekana ni support kubwa, japokuwa kulikuwa kuna ukimya. Kwa sababu pia project hii imeachia Napambana ilivyopanda tu hivi, kwa sababu ni ngoma ambayo kwamba wadau wote ambao wako ndani ya Bang Music wali suggest kwamba Napambana ni ngoma fulani hivi inatakiwa ifanye kitu fulani, au sio? Lakini pia tukiangalia Napambana ni ngoma ambayo tumeweza kuiachia na watu wakaipokea, kutokana na kwamba mazingira ya kuipokea Napambana Yani yamesurprise, japokuwa unajua ule ukimya fulani, unajua ukiwa una kitu cha kuposti, kwa sababu ukiwa kimya hata kuposti posti sana, kwa sababu si uko kimya, unataka watu wakija kukuona kwenye nafasi fulani, maana mitandao kama hivyo YouTube na nini ni yani tuseme ni zao jipya Bang Music, yani limetengenezwa, yani kitu kipya. Ina maana video imepanda, lakini kuna vitu vingi.
Oh yeah.
Mimi naomba tu watu waendelee kusubscribe, kulike na kucomment kwenye akaunti yangu ya YouTube na sehemu zote, kwa sababu nimeona mwitikio wao, nafikiri nimeanza kuona mwitikio wao kwenye mitandao ya kijamii. Watu kiukweli wana shout out kazi.
Na ukiachana tu na upande labda digital platform zile ambazo tunasema ni maduka ya muziki, kwa mfano Audiomack, sijui Boomplay, tukizungumzia YouTube, kuna Apple Music na zinginezo.
Yeah. Yeah.
Naona siku hizi artists wanatumia fursa ya mitandao mingine ya kijamii sasa hii, Instagram, TikTok, Facebook, sehemu hizo.
Yeah. Sana.
Nguvu ya mitandao hiyo ya kijamii kwenye muziki wako pia ikoje?
Nguvu ya mitandao ya kijamii kwenye muziki wangu kama hivyo nilivyokuambia hapa awali kwamba kuna vitu ambavyo vimefanyika, yani mapokeo, yani unajua kukaa kimya, yani umekaa kimya na nini kwenye mazingira ambayo ni muda mrefu, yani hata mtandao unaona kabisa kwamba wakianza kuniona mtandao watalazima nitaulizwa vitu vingi, yani kwamba kuna kitu gani ambacho naweza, kwa sababu nilikuwa nahitaji maandalizi.
Yeah.
Yani maandalizi, kwa sababu lazima uwe full package ukiwa unatoka na watu wakuone, kwa sababu pia unajua maono na nini ile kwamba unachokiona kwamba mimi sasa hivi ni hivi, lakini kwenye mitandao ya kijamii watu waendelee tu kutusupport kama hivyo nilivyokuambia, waendelee kutusupport, kazi iendelee kusogea. Umeona?
Oh yeah. Pengine unaweza ukawa umeshaisikiliza na Pambana alafu ukawa huelewi hii ngoma ni ya nani na nini. Bana, hii hapo ngoma ni ya Category, amemshirikisha Love It. Ngoma imefanyika Bang Music, nyumbani kwao kabisa kwa kila Category. Tupe kionjo mzee wangu cha Napambana.
Au sio?
Ili mtu anapokutana nayo asiwe mgeni nayo, ajue kabisa yes.
Yeah.
Kupitia ile interview pale VOT nilimuona Category na ngoma yake ndio hii.
Yeah, live.
Yeah.
Unaambiwa tulipotoka ni safari ndefu kinoma, tunaishi kwa kamali tunapata dona, nyumbani hakuna mali na hali sio shwari, tunasaka salali tu kwa kulima, tumefika sekondari hatujui kusoma, tumefunzwa kabari za kwenye kona, tumeishi na wakali wauni maskali, tumeishi na sadari kila time kuchoma, asikwambie mtu aise, tumelala stendi ya mabasi, au sio?
Yeah. Yeah.
Tumeishi na watu na wazazi wanaishi yatima, tumeishi na watu waeleweki kila wana hazina, wenye mafanikio feki ndago shirikina, wenye maisha ya kukopi uzungwa kwa sinema, waloniponda mbona fresh ndo amenipa jina, thanks God umewasha walipopazima, maisha bongo mtihani confuse medola, sikula nilichotaka nilichopata nilikula, au sio?
Yeah. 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 Hiyo ni verse ya Love It hiyo, sio? Yeah, bana, hiyo hapo ndo Napambana ya kwake Category amekuja. Ni miaka mingapi imepita hujaachia ngoma mzee?
Sasa hivi miaka tukizungumzia tokea mwaka 2020 na 2020, 2020, 2019 inaelekea kwa 2020 sijaachia muziki wowote tokea nimetoa Kizambuli.
Yeah. Hujaachia ngoma nyingine yoyote.
Sijaachia ngoma yoyote ile, ndo ngoma na ambayo hii hapa sasa hivi naachia, ambayo niko chini kabisa ya record label ya Bang Music. Umeona? Na hiyo hapo Bang Music ni family, ni ofisi yetu, lakini tunaheshimiana ndo kama hivyo na nini. Nakwambia niko chini ya usimamizi wa Bang Music. Watu wategemee vitu vikubwa, vitu vikubwa vinakuja, ngoma ndo kama hivyo napambana, au sio?
Ni almost miaka 5 mzee.
Miaka 5 sasa.
Hujaachia ngoma. Utofauti wa kwenye game, yani umejifunza nini kwa ukimya wote? Umeona kuna utofauti gani kipindi kile Kizambuli na Pambana na hizo zingine ambazo zinakuja pia?
Yaani cha kwanza muda mrefu sijaiangalia game, labda niseme labda nikiwa napita pita kwenye mitandao ya kijamii, napenda sana kufuatilia wenzangu wanafanya nini. Na waangalia wanafanya kitu ambacho wanakifanya, sio kwamba eti nilikaa kimya nikashindwa kuangalia game sasa hivi watu wanafanya nini. Japokuwa ndo hivyo kama hivyo media hizi hapa, japo muda mrefu unajua unavyokuwa hujarelease kazi watu wanakuwa hujanani nao sana, yani unajua zile kwa sababu
Unakuwa una sababu ya kuonekana pia kama ulivyosema mwenyewe, sio?
kwa sababu yani nilikuwa natokea kwenye matukio lakini nilikuwa sio kipaumbele sana kufanya show. Umeona? Umeona? Kwa hiyo yani ni mazingira ambayo naachia kazi nafikiri kama hivyo miaka 5. Miaka 5 mpaka project inakuja hii hapa hivyo Mosha.
Ilivyotoka Kizambuli ilitembea sana.
Ya.
Ilipokelewa sana. Yaani miongoni mwa sehemu ambazo imefanya vizuri ni hii Mwanza pamoja na viunga vyake.
Kizambuli.
Napozungumzia viunga vyake it means kwamba kanda ya Ziwa, lakini pia hata sehemu za jirani Tabora, Shinyanga huko, si ndio?
Ya. Sana.
Kizambuli ilipokelewa vizuri sana. Kwa maana ya kwamba watu wengi ilikuwa ni imani yao kwamba Category sasa ameondoka, si ndio?
Ya.
Lakini unfortunately tu yani Category tena akakaa kimya yani kwa miaka 5 ndo amekuja.
Ya, ya.
Hapo katikati watu wameongea vitu vingi sana. Hao ndo wale wale walipewa kuna mwanangu mmoja, big shout out kwake, Dozi Nene. Anasema kuna baadhi ya mabraza walipewa chance wakaleta uzugaji.
Yeah.
Sasa hivi wanatoa tu macho, umeona.
Ya.
Napenda kuwaita kwamba watu mleta uzugaji. Yule mtu ambaye anamweka Category katika lile kundi la wale wazugaji ambao alikuja tu na gesi ya soda, katoa ngoma pap, afu mara ngoma imebasi, afu hana tena ya kuijibu, tuone mwendelezo sasa. Miaka 5 ndo amekuja. Ukiambiwa umfafanulie yule mtu Category ni nani, kupitia scenario hiyo ya kwamba anakuona wewe ni mzugaji, unaweza ukamwambia kitu gani pia?
Yaani cha kwanza kweli tumekutana nao watu wengi kama hao, lakini cha kwanza yani mimi naamini ninachokisimamia mimi kwa sababu ndo ndoto zangu. Yaani nakiamini sana kwa sababu hata shabiki anaweza akaniambia kitu nikamjaji kwamba ni udogo tu wa yeye kwa sababu yeye ni shabiki.
Yeah.
Umeshanielewa? Yani hajajua kama mimi sanaa ambavyo na labda na nani, japokuwa ni shabiki yangu, unajua tunakutana na mashabiki wa kila aina. Kwa mashabiki tunavyokuwa tunakutana nao, mwingine anaweza akasema hichi, mwingine akasema hichi. Lakini ukitaka kuweka hapa, yani wewe kuna wale wanaosema hivyo, nataka wewe uishi kwa kujifunza na ujue unapambana kwa kiasi gani, kwa sababu ukisema kila kitu muaminishe mtu kwamba bana bana, kwa sababu maswali ni mengi, mwanangu jiwe lini, mwanangu goma muziki unatoa lini, ile namna ya mitaa ukionekana sehemu tofauti tofauti, yani unakutana na ile kwamba kila mtu anakuwa na hamu kwa sababu amesikia ule Kizambuli afu akakuona umekaa kimya. Kwa vitu ni vingi. Kwa sisi wasanii kiukweli kama hivyo unakuwa na uvumilivu, subira ni kitu kikubwa sana, yani na kuongea na watu, jamii, si unajua. Na uwezo kumuelewesha kila mtu, kuna wengine wanatakiwa ukae tu kimya, yani kuna vitu tu yani unakuwa navyo na kila mtu ana mambo yake. Kwa hivyo.
Ujue kuna mtu alifanya mziki afu akakaa kimya kwa miaka 2 tu. Yaani hata ile cycle yake ilimkimbia. Category tunamuona yani bado karibu labda na presenters, DJs, wasanii wenzie, yani regardless kwamba amekaa kimya miaka 5, lakini ana maintain ile relationship na ile jamii ambayo inafanya kile ambacho anakifanya yeye. Nini siri ya urembo hapo pia mzee?
Hapo nafikiri ni jinsi nilivyo. Yani mimi ni mtu ambaye kiukweli, yani watu siwezi kuwaepuka watu sababu nimeishi nao, umeona.
Yeah.
Alafu pia harakati zangu tu ambako nimetoka, au hao watu ndo walikuwa wananisupport, wanasupport harakati na nini, harakati zinasogea, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana kwenye namna ambavyo watu ambavyo nimeishi nao, kwa sababu pia ndo niko hivyo. Kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anaweza akakaa na mtu hata asipige story yoyote, lakini mimi nimeishi, nimefanya kazi sehemu kibao na nini, umeona, nimefanya sehemu kazi kibao, maana nimekutana na watu wa kila aina.
Yeah.
Kwa hiyo namna siwezi kuwaepuka watu, ila tunaheshimiana tu, tunasalimiana basi.
Yeah.
Umeona, sasa na wenyewe shout out zinakuwa kwa sababu unapokuwa unaheshimiana na watu, la kwa sababu kuna like kwamba ile unakuwa na mambo yako, unakuwa na mambo yako, kwa hiyo yani unavyo nani watu unakusalimiana nao, kuna muda mmekaa sana unajua, lakini kuna muda inafika time respect tu, mnasalimiana, heshimiana tu na walimwengu, si unajua.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Bana, big shout out pia kwa Ludo.
Yeah, sana.
Ludo, wao watu wa hivyo bwana, mimi nasemaga ni mtu mbaya sana yani. Ikija kwenye upande mzima wa kuandika tu mwambie kwamba kaka mkubwa andika verse yako. Tukutane kwenye ngoma fulani. Ludo ni fundi sana.
Sana.
Lakini pia ni fundi kwenye upande pia hata uwasilishaji, anachana vizuri sana Ludo.
Yeah man, sana.
Shout out kwake hata kwenye Kizambuli pia verse lake pia lilikaa vizuri.
Yeah.
Yaani chemistry ya Category pamoja na Ludo ipogo tu pale, au sio?
Sana. Sana kwa sababu
Ni kwa sababu labda ni ndugu au kwa sababu umekaa naye muda mrefu au tu basi kutokana na vipaji vyenu ni vikubwa maybe au nini?
Ludo tumekaa muda mrefu, ni my brother, yani brother.
Yeah.
Ni brother, vitu vingi sana tumeelekezana, tumefanya vitu vingi. Yani ule jinsi alivyo Ludo, ndio maana nakwambia tunatofautiana. Yani Ludo Ni my bro, tumekaa kwa kiasi kikubwa, yani muda mrefu, na tumeanza harakati way back sana kwenye mapambano. Kwa hiyo Ludo ni chemistry fulani ambayo tuko nayo yani muda mrefu na tumeweza kufanya kazi muda mrefu, nafikiri kabla hata ya Kizambuli.
Yeah.
Yani ni muziki umekuja, yani tulikuwa tunapiga zile boom bap, si unajua zile.
Yeah.
Kwa hiyo namna ya mazingira Ludo kama hivyo na nini, mpaka leo hii tumefikia, tumefanya kazi kama Kizambuli. Kwa kweli tumetoka mbali na ni chemistry fulani hivi ambayo ilikuwa sio ya kuforce. Ni chemistry, my brother, fanya hivi fanya hivi, kwa sababu ni mkubwa wangu.
Yeah.
Ni mkubwa wangu. Shout out kwa my brother Ludo.
Wana Mwanza wanakutazama, dunia pia inakuangalia. Ukiambiwa utoe maua yako kwa watu wa entertainment hapa Mwanza, wasanii wenzako na nani, utampa nani yani? Na kwa nini?
Kama nitampa nini?
Utampa yani maua yako utawekeza moja kwa moja, utaelekeza moja kwa moja kwa nani na kwa nini?
Kama msanii mkali?
Yani whatever, yani unajua unapompa mtu maua yake, sasa wewe ndio unakuwa umecategorize pia unampa maua yake kwenye issue gani, si ndio?
Sana.
Kwa hiyo wewe uko free labda kwenye ukali wa mziki, maua yangu hivi kwa sababu hivi, kwenye mambo labda ya mtu anaweza kuwa mkali kimziki hana nidhamu au hana love na watu, sijui unaelewa.
Sana.
Wewe sasa yani.
Yani mimi kwa kuambia kwenye swali uliouliza Mosha, mimi nikawaambia issue ni respect. Watu wa entertainment natakuwa watu, msanii kwanza wewe lazima uheshimu, lazima muheshimiane.
Sawa, sasa wewe ukiambiwa utoe maua yako kwa yani kwa wasanii wa Mwanza, utampa maua yako nani?
Ambaye namuona kama na yani
Yani unavyomuona ni kwamba yuko vizuri, kwa sababu mtu ambaye anatakiwa kupewa maua pia ni yule ambaye amefanya vizuri, si ndio? Ambaye yuko vizuri sasa, ana hiyo nidhamu, anaishi na watu vizuri na nini, unampa nani?
mimi namuona wapo kama hivyo wasanii kama hivyo nje ya Bang Music, kwa mfano kama ndugu yetu kama Nchama, Nchama the best.
Yeah.
Nchama the best, respect, yani humble, yani ana respect sana. Namuona ni mtu ambaye nimekutana naye mjini Dar es Salaam.
Yeah.
Umeona tumekaa Rock City Mwanza, kwa hiyo hajawahi kubadilika, yani kuna vitu vingi sana vimefanyika. Kwa hiyo respect, namuona ana respect, anajua namna ya kufanya hata yeye mwenyewe.
Okay.
Yeah.
Wakati Sajna anafanya vizuri, wewe pia ulikuwa ushaanza harakati za muziki
Yeah. Sana. Nilikuwa nimeanza harakati za muziki, lakini pia kipindi nimeanza harakati za muziki, unajua kwenye muziki kuna kujitafuta afu kuna kujipata.
vizuri kabisa. Yeah.
Umeshanielewa? Nilikuwa najitafuta. Yaani nilikuwa najitafuta sasa huyu kwamba category sasa, yani si unajua zile. Nilikuwa najitafuta, nimeanza kujitafuta. Sajna namuona huyu hapo amepiga kazi na nini, lakini mimi sasa ndo muda huo najitafuta na recording ngoma na nini, kwa sababu pia kila mtu ana generation yake. Umeona kuna siku na generation ambayo tumekaa nayo na nini. Kwa hiyo tunawaona wengine wanatoka, mwingine anatoka ukiwa unasoma shule, mwingine anatoka. Yaani kuna namna, si unajua zile.
Sajna alifanya vizuri sana, sio Mwanza, yani ni Tanzania nzima. Naweza nikasema hata baadhi ya nchi jirani walimsikia Sajna, si ndio?
Ya sana.
Na miongoni mwa kazi zake Iveta, unaona kuna ile ameimba na Lina. Yani Sajna in short, yani zile ngoma zake alizozitoa kipindi kile zilifanya vizuri na ni miongoni mwa wasanii ambao pengine tungewashuhudia sasa hivi wako pale, yani wamefanya mazuri, au sio?
Sana.
Kwa sababu umemfuatilia na unasema unamfahamu. Unajifunza nini kwa mapito labda ya Sajna pia? Au umeshagunduaga anguko lake lipo wapi labda kimuziki?
Hapana, kwa sababu yeye mazingira ambayo amepitia kwenye mapito yake yote. Unajua kila mtu ana kiatu chake. Yaani kuna mtu akisema kwamba mfano Diamond Platnumz anakuambia mimi nikikupa moyo wangu bro unaanguka hapo, unajua zile.
Yeah.
Yaani kila mtu yani ana kiatu chake kwa mapito yake ambayo ameyapitia. Kwa hiyo namna ya kumaintain nafikiri anajua yeye mwenyewe kwa game yake.
Yeah.
Lakini siwezi kuiongelea sana hiyo kwamba eti labda anguko la nini. Yeye mazingira yake ni hivyo, yani game yake anaijua yeye kutokana na kwamba kila mtu ana kitu chake.
Au ndo ile kwamba category aliachia ngoma 2019, 2024 amekuja na mpya. Kwa Sajna aliachia labda wimbo wa mwisho ilikuwa 2016, labda tuseme yupo kimya bado anajipanga, sio?
Kwa sababu sana.
Yeah.
Lakini sasa unamuona kwa mfano kama Sajna.
Yeah. Yeah.
Sajna alikuwa ni star.
Yeah.
Yaani tukizungumzia Sajna ikifika Alhamisi kwenye vipindi fulani hivi lazima ngoma zake zipigwe zile za way back.
Yeah. Zipigwe. Okay.
Umeona?
Kwa Sajna alienda.
Yeah.
Yaani alienda hata mtu kuna vijiji ukienda huko mazingira yake na nini wanamjua watu kibao, alijulikana sana.
Yeah.
Kwa njia za
Kwa hiyo bado Sajna na kijiji chake.
Sajna yani kwenye game yake kiukweli unajua kila mtu ana madili yake.
Yeah.
Yaani unaweza kukuta na yeye, unajua kila mtu ana mazingira yake. Yani yeye sijawahi nani naye sana ile kukaa naye kwa ukaribu sana, japokuwa tunakutana tu kwenye shows.
Huwa mnakutana. Energy yake unaionaje sasa hivi?
Ana energy yake tunajua, ana energy yake fulani tu, lakini mipango yake ndio kama hivyo, lakini energy yake iko pale tu, anaimba, anafanya vizuri.
Fresh au sio? Kuna hii issue hii, by the way, hata nilipokutana na Unju alini challenge kidogo, tulikuwa mjini Morogoro pale TMT Festival. Shout out pia kwa watu za misingi, au sio? Unju kabla ya kuanza interview na yeye mwenyewe pia akaniambia shapowago na challenge sana madogo. Nadhani labda interview nyingi ambazo nimefanya afia amezifuatilia ni zile ambazo nimefanya za watu ambazo ni wadogo kwake, ndio maana alisema vile. Kwa hiyo Unju akaniambia kwamba mtu kuwa overrated au kuwa underrated inakuwaje kuwaje hapo? Hilo ni swali ambalo hata yeye pia nilimuuliza, lakini yeye pia aliniuliza mimi. Au sio? Nataka kusikia pia kwako. Hivyo nadhani Sajna kwa kile ambacho alikifanya, na kama hivyo umesema kabisa kuna baadhi ya media ukifungulia siku ya Alhamis unamsikia kabisa Sajna bado anasikika, sio? Unadhani bado anapewa ile heshima yake anayostahili au kuna namna fulani hivi apewi heshima yake?
Heshima yake wanampa watu kwa sababu pia unajua mtu jinsi alivyo, yani jinsi yeye mwenyewe mtu alivyo, unajua kila mtu kama hivyo ulizungumzia na kila mtu ana misingi yake.
Yeah.
Lakini tukizungumzia Sajna, heshima yake wanampa kwa sababu mazingira na mtu kutokukupa heshima yako pia ni kutokana na kwamba labda kuna namna anaona. Unajua tuna kama hivyo tunavyokuwa tunakutana na watu ambao ni mashabiki zetu.
Yeah.
Mtu anaweza akachukulia poa vile ambavyo hujaachia mziki kwa muda mrefu, lakini mani ukimwona mtu amejulikana, yani sio poa, yani amefika pale na kwenye nafasi yake, yani hata kama ata drop inategemea sasa ndo hayo maisha kwamba ameishije na watu mtaani na nini, watu wanamchukuliaje, kwa sababu hata kwenye maisha kuna kufeli, kuna kufaulu.
Yeah.
Lakini ambavyo hajatoa muda mrefu, kuna ambao wana respect na ambao wapo ambao wa respect pia wapo, huwezi ukasema eti hawapo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nakuta walikuwepo kwamba category mbona kawaida sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Namna ya mtazamo wa mashabiki wanavyokuwa wanachukulia mambo na ambavyo umeishi nao, umeona iko hivyo.
Sawa, lakini pia nilikuona kwenye saifa moja hivi ya Super Nyota ile pasina shaka, back in days pia.
2017 ile.
17 ilikuwa upo pale wewe, Mchomvu ndo anafungua ile saifa na Faridi Kubanda pia yupo ndani, Koyo wapo na watu wengine, Ambeko pia, Ambeko,
Yeah. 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 Ambeko walikuwepo mle ndani, walikuwepo mabrother kibao, yani wengine kina Dax wa Dar es Salaam kule.
Yeah.
Walikuwepo mabrother. Fikiri kwa hiyo kipindi tuna bado watu hawajapiga hatua, tulikuwa tunakutana sana Kilingeni.
Yeah. Okay. Kwa mmekutana sana Kilingeni.
Kilingeni, yani ni generation moja, ila sema tu kila mtu ana wakati wake na ambavyo yeye anaona maandalizi yake alikuwa yako sahihi kuachia mziki au kupata nafasi, kwa sababu kila mtu unajua hii mambo ana muda wa kupata nafasi yake.
Yeah.
Kwa hiyo alifika sehemu akapata nafasi yake, alipigwa mainstream.
Yeah.
Umeona? Lakini ni generation moja. Kwa sababu hata sasa hivi kwenye game ambavyo mimi nipo na sasa hivi ambavyo naanza kutoka, kwa mfano kuanza kufanya release kama hivi, natambulisha kazi zangu, nakutana na watu labda media ambao nilikuwa sikutani nao sasa hivi, yani nakutana na watu wa tofauti tofauti, yani watu wamebadilika ambao mimi nilikuwa nafanyaga nao vipindi na nini, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hivyo, ila sisi ni generation moja. Umeona, tumepambana, ila sema tu yeye alienda na sisi ndio hivyo tukaenda kanda ya Ziwa, muziki wetu ulipendwa sana na sehemu tofauti tofauti. Umeona? Kwa hiyo mazingira yamekaa hivyo.
Ile kitu iliongeza kitu sana kwako, sio?
Ila nini Cypher iliongeza kitu.
Saifa ile.
Cypher iliongeza kitu kwa sababu nikiangalia nilikuwa kipindi nimefanya Cypher, Adamu Mchomvu nilipata kipindi kwenye nani Clouds pale. Nilipata Social Fresh, kuna kipindi chake kile Social Fresh. Umeona, nilipata fursa pale nikaenda nikafanya Social Fresh na Brother Adamu Mchomvu. Nimefanya pale, umeona. Lakini kipindi niko Dar nilikuwa nakutana na watu wengi sana, category, ila wamenijulia kwenye ile Cypher ile. Unajua, kwa sababu pia yani niliona Cypher imeenda kwa sababu watu wengi sana nilikuwa nikitembea nikienda Arusha, nikienda Dar es Salaam, umeona mtu anakupigia mistari ile ya kwenye Cypher, unajua zile. Kwa Watu walipenda na kiukweli ilinipeleka sehemu fulani hivi kwenye hatua zetu.
Sawa sawa.
Ya.
Yeah, big shout out kwao pia, big shout out kwa Mchomvu. Mchomvu bado mnawasiliana?
Mchomvu tunawasiliana, my brother ni brother wangu nini, umeona. Ila tunawasiliana japokuwa hapa katikati tulikuwa hatujawasiliana wasiliana sana, ila nimewasiliana sana naye sana hapa kipindi cha nyuma, sababu pia akija Rock City Mwanza aga tuna miti. Tuna miti, tunakuwepo nini around, Mchomvu yuko hapa, mimi niko hapa, kwa sababu tumefanya harakati nyingi sana my brother, tumekutana kwenye masupa nyota, anaona uwezo wangu, umeona. Kama hivyo napata session ya kusimama Cypher 2017 ni kitu kikubwa, ilinipigisha hatua mpaka nikaja nikapata tag la Soso Fresh nikafanya, umeona. Kwa ni kitu kikubwa of course. Yeah.
Na hii Napambana imemfikia labda?
Napambana yeye.
Imemfikia, kaisikiza comment yake ipoje pia.
Yeah.
Kwa sababu unajua sasa hizi Mchomvu pia bado ana support mashavu kwa wana kama kawa.
Yeah.
Tena sasa hivi nadhani power yake imekuwa kubwa zaidi labda ukilinganisha na kipindi kile, kutokana na kwamba siku zinaenda na ukubwa pia unaongezeka, si ndio?
Sana. Sana.
Support yake ipoje na nafasi yake labda kwako hivyo?
Nani Mchomvu project yetu kaipokea vizuri, sababu pia yule ni mtu wa vitu vizuri.
Yeah. Yeah.
Yaani katika brother ambayo ukienda na kitu ambacho ni cha kawaida anakuambia ukweli. Yaani hapendi eti akujaze, unajua zile. Yaani ukienda na project ambayo ni ya kawaida hivi, Mchomvu anakuambia hii mbona bado hii, ungefanya hivi ingekuwa zaidi, au wewe tuletee nyingine.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu ni my brother ambaye yuko real, yani anakuambia kitu, yani sio kwamba anakupamba, yani unajua zile. Kwa hiyo muziki ameupokea vizuri kwa sababu ameniona nimebadilika, umeona nimechange, ameona kwamba nina categorize, unajua zile. Aliniona kwenye rap, ameniona kwenye kuimba, huko ninapambana nimeimba.
Yeah. Yeah, by the way una switch.
Nimeimba. Yeah.
Na umefuatilia labda kazi ambazo zimeachiwa Mwanza hapa this time around pamoja na Napambana?
Kazi zipo.
Umefuatilia mziki 2024 labda kwa ukanda wa Mwanza?
Kwa ukanda wa Mwanza nimefuatilia muziki wa Mwanza, lakini kuna mazingira tu ndo kama hivyo, yani unajua watu wanatoa kazi, lakini kwa kiasi kikubwa anatakiwa watu waweke promotion.
Wazingatie nini labda kwenye kazi zao hizo wanazozitoa?
Yani sababu huwezi ukapeleka ngoma media, yani lazima uzingatie mazingira ya kupush muziki wako, kwa sababu huwezi tu ukafika ukaacha ngoma alafu una mipango, yani kuna, yani unaacha tu ngoma, unajua zile, sababu muziki ni biashara. Umeona, inaweza ikapigwa na nini mara moja, lakini kama kuna mazingira watu wanatakiwa wazingatie promotion, wajue tu namna ya kucover game yao, kwa sababu pia hamna kitu ambacho kinatokea kwa maajabu.
Yeah.
Lazima ukifuatilie kitu chako, uwe na mipangilio mizuri kwamba sasa hivi bana hii na push. Yani maana ya kupush ndio hiyo sasa, kwamba nimeona, lakini wasanii wengi hawapush.
Yeah. Push ngoma zao.
Yani ngoma ile unajua ile ukutane nayo ngoma huku, ukutane nayo ngoma huku, lakini muziki unahitaji promotion pia, kwa sababu Mwanza tuna media nyingi.
Yeah.
Media nyingi, na mapresenter wapo wengi kama hivi mbele yako kwako Mosha Prasta hapo. Shout out sana kwa sababu pia nyie ndio mnatufanya tuwe sehemu fulani, si unajua?
Yeah. By the way, kama sikosei ilikuwa ni siku ya Jumapili.
Yeah.
Ulikuwa pale Furahisha pale, ulishare, mimi niliona ile picha nikajua tu kabisa ile ilionifurahisha. By the way, ulipata nafasi ya kukutana na Babylon Bees, Mr.
Yeah.
Brew. But ulifanya show pale?
Furahisha nilifanya show.
Napambana ilisikika pia.
Ilisikika sana, isio walipoke mapoke mpaka waliniambia nirudie muziki, sema tu tulikuwa ndani fulani, yani vitu unajua ukiwa mpangiwa playlist yako inabidi ukimaliza kazi ni kuwashukuru tu mashabiki na nini, una drop kwa sababu watu na pia wengine na walikuwa wanatakiwa waje wafanye kazi.
Na iliitika vizuri. Yeah.
Umeona? Lakini watu walipokea muziki vizuri, muziki mzuri, mixing kubwa. Watu walipokea mpaka wakataka tu repeat tena, lakini muziki watu waliupokea.
Oh yeah. Sawa. Inaonekana kama vile ile picha nilivyoiona wewe na Busy ni kama vile yani kuna kitu fulani kilikuwa kinaendelea, kwa sababu unajua picha pia huwa ina communicate.
Yeah.
Yani kwa mfano mimi na wewe hivi tulivyoangaliana hivi, mtu akitupiga picha pale, labda sniper akaamua kutupiga picha kwa namna moja ama nyingine, ni mtu anaweza akajua kisa watu walikuwa wanazungumza, si ndio?
Yeah. Yeah, iko hivyo.
Kuna mipango yoyote labda ipo na Mr. Blue tutegemee na category na hii comeback yake ya sasa?
Nafikiri yani unajua Kama hivyo watu waliona kama hivyo Moshi hapo ambao umemuona kwenye post na nini. Umeona? Jambo lipo, yani majambo yapo.
Yeah.
Kwa sababu pia tunavyokuwa tunakutana wasanii kuna vitu unajua ile ukiona mwenzako huko hivi, lakini Mr Blue nimewasiliana naye kuna kipindi fulani mpaka tunakuja anadondoka Mwanza hapa hivi.
Yeah.
Umeona? Tulikuwa pia kwenye mawasiliano na kuna vitu pia vilikuwa vinaendelea, lakini sasa hivi kiukweli watu ambao tunasema tunakuja back to back, watu wategemee vitu vizuri, japokuwa siwezi kuweka wazi sana, watu wategemee, manake ni kama vile ukiangalia kwamba unamfidikiwa na kwambia mstari mmoja, yani mafanikio ni kama chupi, hakikisha wajui rangi.
Yeah. Au sio?
Kuna verse, kuna lyrics fulani ame rap hivyo, ina maana kuna vitu watu wataviona kama hivyo, wameona napambana.
Yeah.
Umeona? Wataona jiwe vitu vikubwa zaidi vinakuja.
Wategemee vitu vikubwa zaidi.
Umeona? Nafikiri hivyo.
Ujue Baddest 47 ile nikagongee ilikuwa na miaka miwili.
Yeah. Yeah.
Ina bang tu pale Mbeya.
Yeah.
Alafu ile alivyokuja kufanya na Shishi Shilole.
Yeah.
Yaani ni miaka miwili baadaye ndio ikaja ndio Tanzania wote tukasanuka, kumbe kuna ile benga nikagongee Nyage, nikagongee si Veve nini, sio?
Sana.
Hii Mzambuli umekaa nayo kapuni mzee wangu. Ilitembea kwa kanda ya ziwa naweza nikasema, yani sana sana Mwanza.
Kanda ya Ziwa imetembea Shinyanga wapi?
Uone labda kuna namna fulani unaweza ukaipush zaidi pia ikawa ni nembo yako ambayo kwa mashabiki ambao ulikuwa umewawini ukawawini zaidi kwa usasa huu ambao tupo nao katika game, lakini pia wengine ambao walikuwa hawajasanuka kwamba kuna Kizambuli pia ukawa umewasanua.
Sana. Ila mimi nataka niwadhihirishie kitu mashabiki wangu, manake ndo sasa hivi natoka front, nimewafikia kama hivi tunapiga story na Moshi Rasta.
Yeah.
Umeona, nafikiri mimi nataka, unaona na nimetoa napambana.
Yeah.
Nataka project ambayo itakayokuja waje waone type yani waone kabisa kwamba sanaa watu wanaijua, kwa sababu unaona Kizambuli, yani nataka watu wapate mziki type zaidi ya Kizambuli.
Yeah.
Umeona? Yani mziki mzuri, si unajua zile?
Yeah.
Yani kwa sababu Kizambuli ni hit song, hata kama sasa hivi nikisema naipiga tena nairudia, lakini lazima niwaonyeshe mashabiki wangu kwamba nimetoa napambana, siji na hiyo Kizambuli remix, naleta mzigo mwingine, afu Kizambuli sasa hiyo ndio inatakiwa inakuja kwenye mazingira moja namna au nyingine, au sio? Kwa sababu ukiangalia mashabiki kweli wameiona hii, lakini Kizambuli ilikuwa ni ngoma
Kubwa sana.
ambayo watu wameipokea.
Yeah.
Umeshanielewa? Hasa kama ngoma wameipokea, wameshangaa Category anakuja na anapambana, anatuambia kuhusu maisha. Kwa nini kama hivyo umeniuliza kwa nini napambana, nimekujibu. Umeona? Lakini mimi nataka nilete project nyingine kabla ya kuifanyia Kizambuli chochote.
Pengine labda umeshafikiria fikiria artist gani unaweza kumweka kwenye Kizambuli remix maybe, ambaye unaona anajaa kabisa pale kwenye ile banger ile.
Kuna ile benga nikiangalia pale kwa haraka haraka naweza nikataja wawili kwa haraka haraka.
Yeah.
Kuna mabraza kama G NAKO.
Yeah.
Kuna mabraza kama Nay wa Mitego. Yaani kuna type fulani tu, kuna masauti nayataka mle, si unajua?
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe na nani na namna moja au nyingine ya kujua kwamba unataka kitu gani. Yaani kwamba kuna chemistry fulani naiona kwamba nikikaa na brother G NAKO kuna kitu kinaweza ikatokea, kwa sababu pia ni ile ni benga, afu namuona kwenye benga sana.
Yeah, anafiti vizuri.
Anafiti vizuri pia.
Yeah.
Ngoma inataka mamlaka ile.
Yeah man. Oh yeah. Bana, muda wetu sio rafiki sana Category.
Yeah.
Tumepiga story nyingi by the way, mtu ambaye alikuwa mfahamu Category pasi na shaka sasa hivi anaweza akawa ameshapata ile taswira sasa Category ni nani, Bang Music ni nini, napambana imefanyikaje, lakini pia mipangilio ya Category ni nini.
Yeah.
Cha kumalizia malizia pengine ambacho sijakuuliza ni kipi?
Yeah, mimi naweza nikasema hivi kwa shout out kwa VOT, au sio?
Yeah.
Japokuwa kuna vingi sana tutakuja kuviongea kwa sababu muziki ndo tumeanza kutoa. Interview hii sije kamaliza uchachu ule, kwa sababu magoma yanakuja mengine, tutapiga story na Moshi Up zaidi kwamba kuna mazingira fulani wale Moshi Up nimekuja na dude nyingine, manake story ni season inaendelea.
Yeah.
Sio kwamba tunakuja eti tunakaa kimya, sasa hivi ni back to back.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo naweza nikasema shout out kwa VOT Media, shout out kwa Moshi Up Rasta, usio Bang Music ndo lebo ambayo Ludo na Category, Ravit, tuko na wenyetu kibao, tuko na Marys. Kwa hiyo kuna vitu kibao sana ambavyo vinaendelea, kuna timu kubwa. Shout out kwa Beiche Pambakali, au sio? Igoma Rock City Mwanza. Anazingatia direct nani designer 1K, masuala ya kupendeza kama hivyo unaona tuna watu tume drip au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo shout out sana kwa mashabiki wangu, pokeeni mziki na pambana hii hapo nini.
Kwenye akaunti yangu ya YouTube unaingia, una subscribe, unaandika tu Category, ngoma inaitwa Napambana. Mitandao ya kijamii kama Boomplay, ukiingia mzigo unaupata, link iko tu pale juu, au sio? TikTok link iko tu pale juu, inakupeleka sehemu yoyote. Ukiingia kwenye blogs zote DJ Mwanga na blogs zingine ambazo zipo nini, yani pote, yani Audiomack mziki upo. Umeona, tujitahidi sana kusubscribe account yangu ya YouTube, TikTok, kote huko tunapatikana, yani pote ukiingia tukiandika Category, Category Tanzania, Rack City Tanzania, au sio? Shout out sana kwa VOT Media.
Oh yeah. Bana, huyo hapo ni mwanetu Category pande fulani hivi za Igoma, si ndio? Mimi ni Mausha Prasta kutoka hapa VOT Media, Instagram MaushaPrasta_255, lakini pia big shout out kwa mwanangu mtu na nusu Allen Sniper pale mjini Instagram. Tufuatilie pia @VOT_media Instagram pamoja na X, lakini pale Facebook ni VOT Media TZ. Tunapatikana pia TikTok kwa jina la VOT Media. Oh yeah. Tuna la ziada mwanangu, nilikuwa na mwanangu Category, sisi tunakwambia tunapambana.
Yeah.